The Playlist.
MANSULI Sinza Star, inakuwaje mzazi?
Oi bwana, niko fit sana.
You good?
I'm good man.
Umeshapata gari?
Bado
Wanakusumbua sana watoto.
inapobidi bodaboda inahusika tukichelewa.
Lakini hapa biashara ilivyofika tu kila kitu kikavurugika.
Eh.
Oh yeah.
Inakuwaje?
Kizazi sana. By the way, karibu sana.
Bwana, shukran sana, nafurahi kwa mara nyingine tena kwa umwaka niko hapa, nipo na kitu kipya.
Yeah.
Nashukuru and it's a blessing kila ninapokuwa na kitu kipya basi napokelewa fresh hapa.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen, back again na Sinza Star kwenye show la Kibabe The Playlist, MANSULI. E bana MANSULI, nimeona this time kama kuna zile, of course zilikuwepo kwa muda, zile cap za Sinza Star na kama t-shirt fulani hivi na nini, na naona zingine kama unazifanyia photoshoot, na nikiona umeifanyia photoshoot mi inaniambia kwamba ni kama kitu serious ambacho unakifanya this time.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Na nishawahi pia kuona rappers kibao, mtu kama Jay-Z ana zile Rocawear, mtu kama Puff Daddy by then, Sean Combs Diddy, kuna zile Sean Jones and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni Sinza Star, najua ni idea ambayo umekuwa unaitumia, lakini kuona umekuja na kofia na t-shirt mpaka unazifanyia photoshoot, ni biashara ambayo MANSULI anakuja anaifanya au ni brand tu ya Sinza Star umeamua kuiweka kwenye mavazi alafu unakuwa unatumia wewe mwenyewe?
Yeah. Ilikuwa kwanza tu ni brand yangu nazidi kuitangaza kwa sababu ndio imekuwa AK yangu kubwa ukiachana na MANSULI imekuwa ni Sinza Star, na nashukuru kwamba siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuelewa mpaka ile MANSULI yenyewe sasa inakuwa sometime inapotea. Mtu akisema tu Sinza Star anajua MANSULI.
Yeah.
Kwa kuwa jina limeshaanza kukaa, limekuwa kwenye ramani, limekaa fresh, kwa sasa nataraji kutoa zile fulana ambazo umekuwa ukiziona hapa katika picha.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ile Underground King siku hizi utumie?
Ile situmii. Sema sasa ni neno ambalo limewakaa sana watu yani. Yani kwamba unajua na watu wengi wasiolipenda nilitumia ni watu wa media of course. Wanasema bwana inakuwa kama ina sound tofauti Underground King wakati uko more than 10 years now. Alafu inakuwa though hiyo Underground King sio kwamba watu wanavyoitafsiri hivyo kwenye hip hop, Underground King ni cheo.
Yeah, hawezi kuwa underground tena.
Sababu ni yani watu wanaitumia wanakuwa na mtazamo nao tofauti. Ndio maana nikaamua nidili sana na Sinza Star. Lakini nilichogundua ni kwamba ni neno ambalo watu limewakaa sana vinywani.
Oh yeah.
Sababu jana tu usiku wakati tupo kwenye issue ya One Incredible nikakutana na Fid Q tunasalimiana nini, bwana vipi, akaniambia inakuwaje Underground King?
Oh yeah.
Nikaona do ni jina ambalo bado watu wanalo sana midomoni.
Limestick.
Yeah.
Oh yeah. Ulifanya ngoma na Jay Moe na Ibra the Hustler ya hivi, hiyo ni way back kidogo.
Yeah. Way back.
Na verse yako ya kwanza ulisema sihitaji kilemba chako cha ukoka, nifanye unavyofanya niweze kuwa nyota.
Ili niweze kwa nyota.
I do it for the love and I do it for the dough.
Do 16 bars na take control.
Ndani ya 16 bars. Yes. Na huu mtazamo ni kama ulianza zamani sana, ambao sasa hivi pia kama upo. Ulifanya ngoma hapa Sina Gari na Chemical, ambaye yeye anasema kwamba One the Incredible Uno ambaye jana ulikuwepo kwenye event yake, inabidi abadilike sasa aanze kutengeneza pesa.
Yeah.
Lakini verse yako kwenye hii ngoma ya hivi ni kama vile sifanyi vile ambavyo wewe unaniambia nifanye, yani siwezi kuwa na mtazamo huo. I do it for the love, probably a hip hop, definitely a hip hop, and then again I do it for the dough.
Yeah. Yeah.
Hiyo mtazamo ilikuwepo mpaka kule, na je mpaka sasa hivi unaona ni kwamba ni kitu ambacho still bado kinaendelea kuitafuna rap game?
Yani kwamba unajua unapofanya kitu kwa love yako mwenyewe, kwa mtazamo wako mwenyewe, hata kama utakuwa ni umeswitch, lakini ni kwamba ni mawazo yako mwenyewe, sio kwa msukumo wa watu.
Yeah.
Sababu ukiwa unaenda tu mara nyingi hata kwenye maisha ya kawaida, ukiwa unaenda tu kesi kwa msukumo msukumo, yani wewe huna mawazo nani, maamuzi yako mwenyewe binafsi, basi utakuwa usomeke na utakuwa kama kinyonga. Maana kesho ukija ukiambiwa hivi utamasaidia, ukija tena kesho kutwa ukiambiwa hivi utahamia huko. Lazima muda mwingine uangalie naye mwenyewe unataka nini wewe mwenyewe binafsi kwanza kabla ya watu wengine.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi nafanya kile ninachofanya, sifanye wanachofanya.
Oh yeah.
Kwa hata kama nitaamua kuswitch, maana ni maamuzi yangu, nimesema bwana nimechoka kufanya hivi, nataka nijisikie na mimi na sound tofauti.
Oh yeah.
Lakini si tu kwa sababu ya msukumo wa watu.
Okay, wakati unaandika hii verse, je, ulikutana labda na kuambiwa MANSULI inabidi uswitch ili ndio mambo yawe sawa, au uliandika hii verse kwa ajili tu ya kuzungumzia mada wake kwa ujumla? Au inawezekana wakati ule kulikuwa kuna issue ya media pamoja na managers na wadau baadhi wanakuambia kwamba inabidi uswitch, uchange ndo game yako itoboe, ndo uwe nyota, na umetumia neno nyota katika hii verse.
Nilikutana nao na nilikuwa nakutana nao sana, yani moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanikera zaidi, mtu anapokuambia kwambia bwana badilika au fanya kitu fulani, anakuambia fanya kama wakina fulani.
Eh bana.
Why kama wakina fulani? Wao wanafanya kama wakina nani? Wale kama wamejitengeneza wenyewe. Sasa unavyoniambia na mimi nifanye kama fulani, maana ya sanaa inapotea.
Ndo niwe nyota.
Maana sanaa ni kuwa na identity yako wewe mwenyewe. Mimi siwezi nikakusikiliza wewe Ome unatangaza kama mtu mwingine. Maana hata nikifungulia bahati mbaya bila kuangalia hizo megahertz na nini, naweza nikadhani ni radio fulani.
Kumbe sio hiyo radio, ni wewe. Lakini mimi nikisikia tunajua huyu ni LilOmmy sababu una utangazaji wako wewe mwenyewe peke yako. Sasa vipi akwambia mtu tangaza kama vijana wengine wa kisasa wanavyotangaza nini maswaga na nini, then inakuwa nini? Maana tutakuwa wote tunafanana.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa usiniambie mimi nifanye music kama fulani. Fulani ni identity yake. Kwanza sitoweza, unajua unapotaka kumuiga mtu, huwezi kufanya kama yule mtu yeye mwenyewe ambavyo anavyofanya. Sababu kwake ni rahisi yeye, sababu ni yeye.
Definitely. Yeah.
Wewe unalazimisha ni kuiga uwe kama yeye.
Unakuwa kivuli.
Unakuwa kivuli chake. Kwanza unaweza kawa unazidi kumpromote yeye, ujipromote wewe, hauna identity yako sababu wewe.
I got that.
Yeah.
Drake amevunja rekodi ya Beatles kuingiza ngoma 7 kwenye Billboard kwenye zile top 10. Hiyo ni Billboard Hot 100. Kwenye ngoma 100, ngoma zake 7 zimefika kwenye top 10. Lakini kwenye albamu yake ya Scorpion ambavyo ilivyotoka hivi soon, karibuni mangoma mengi sana yameingia mule ndani. Na Drake amevunja rekodi ya Beatles ambayo ilikuwa ni April 4 mwaka 1964. Wao ndo walikuwa wameishika hiyo rekodi ya kuingiza ngoma 5 consecutively, yani nafasi ya kwanza mpaka ya 5 ni wao.
5.
So Drake ameingiza 7, ina maana amewazidi kwa ngoma 2, though hazijajipanga kwa ule mpangilio. Ina maana rekodi ya mpangilio wa Beatles bado haijavunjwa, ila imevunjwa rekodi ya idadi kwamba Drake ana 7, wao walikuwa na 5.
Bado haijavuka. Wale wana 5.
Na Drake pia ameivunja rekodi ya Michael Jackson ambapo alikuwa anaongoza kuwa na top 10 30, yeye Drake amekuwa sasa hivi na 31. Na nyuma nadhani alikuwa na 29, alikuwa anachezea kwenye 20. Kwa hiyo kuvunja kwa record ya Drake ambaye imetoka kwenye albamu yake ya Scorpion, bado anakuwa na identity kama ya rapper as far as hip hop is concerned, though pia kuna lines fulani hivi na ngoma zingine ana change. Wewe ukiona msanii kama Drake kutoka kwenye rap game amevunja rekodi, inaongea nini kwenye mziki wa rap na hip hop?
Nachokiona mimi kwamba inawezekana kwamba sio kwamba watu walivyokuwa wamezoea tu kwamba muziki mingine labda R&B sijui pop na nini kwamba ndio vinaweza kufanya vizuri kwenye hasa hapo tunavyozungumzia billboards, lakini unaona kwamba muziki wa rap pia unaweza kufanya vizuri, maana ni mtu tu kutia hizo juhudi na hiyo kwa namna gani anafikisha muziki wake na anakuwa karibu na watu, sababu watu ndio wanawezesha hivyo vitu vyote.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye bio yako ya Instagram umeandika paid songwriter. Kuna ngoma zozote zile ambazo labda uliwahi kulipwa na kuandika na zikawa hit?
Yeah. Nishafanya ila nisingependa kusema nilimwandikia nani, lakini nishachangia hadi sometime kwa studio idea na melody. Unajua unaweza ukawa wewe sio mwimbaji lakini ukawa na melody. Bwana, hiyo kwa beat ninavyosikia mchuni kwa sauti hii lakini kwa sauti yako wewe, sababu mimi sio mwimbaji. Na ndio maana hata ukisikia kwenye ngoma yangu mpya romantic kuna some melody nimefanya mwenyewe.
Oh yeah.
Actually ni ngoma ambayo sijamshirikisha mtu yoyote.
Yeah.
Nimefanya mwenyewe kila kitu, chorus na nini. Japo chorus nilichop na sauti ya mwanadada Patra, mwanadada mwenye asili ya Kijamaika.
Yeah, kuna sauti za kike nazisikia pia huko. Na huko pia.
Yeah, zile sasa ni za nani tu, ni za kama effect fulani yani. Yeah man.
Oh yeah, I like that. Na kuna issue ambayo alikuja nayo Maalim Nash. By the way, ilianzia kwenye Twitter, alitweet na akaja akaishia kwenye IG na akasema hivi: asije msanii akaniambia masuala ya umoja, sijui chama, masuala ya upumbavu wa ukubwani, alivyosema yeye mwenyewe.
Niliona hiyo.
Uliona hiyo, anasema staki. Wewe una mtazamo gani ulivyoona ile, na sasa hivi kuna hizi kama kanuni mpya hivi za BASATA and stuff like that?
Unajua bwana, kwenye maisha kila mtu na mtazamo wake na sio vyema kumlazimisha kila mtu awe na mtazamo kama wako wewe. Mimi binafsi bado naamini juu ya kufanya kitu kwa umoja, watu kwa pamoja inakuwa ni nguvu, sababu hata kama mnataka kwenda kwenye mamlaka huko na wapi, ukienda mtu mmoja mmoja ni ngumu sana kusikilizwa kuliko mkienda kama chama hivi au group la watu fulani, bwana tunahitaji pengine kuonana na waziri. Ni tofauti na nikisema mimi kama mimi individual nataka kuonana labda na uongozi serikalini. Kwa hiyo mimi bado naamini juu ya vyama ni watu tu kuvitia nguvu, na kuvitia nguvu ni tunavitia nguvu vipi? Kwa sisi kwa wingi, kwa tupo mule ndani.
Yeah.
Sababu hata wale wakisema naenda mnaona chama ngapi? Mbona wasanii fulani wakubwa wakubwa wengi hawapo? Kwa hiyo kinaonekana chama bado hakipo serious. Kwa kikubwa ni sisi tu wenyewe tukipe nguvu, sababu sisi wenyewe ndio chama.
Yeah.
Sababu kwa hiyo huwezi kublame chama wakati wewe mwenyewe ni unapaswa kuwa sehemu ya chama pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ulifanya nani? Album ya Kina Kirefu inabakia kuwa moja kati ya album kali sana mpaka leo kwenye hip hop, na kipindi kile ilionekana sasa MANSULI ndo amekuja kwenye game na ni wa moto, na ndio maana mpaka kama unavyosema labda Sinza Star inaonekana ina shine sana labda kuliko hata MANSULI yenyewe.
Yeah. Yeah.
Wakati huo pia ile ilikuwa inachukua nafasi sana, lakini imeonekana kwa research yangu mimi though, unaamini sana mauzo ya kazi zako za muziki kwenye mitandao, labda sio sana kwenye maeneo mengine, ni kwamba inakulipa sana au labda unakuwa upande wa shows na nini, kuna vitu ambavyo havitokei sawa, mkai sawa, mnashindwana au ni nini? Kwa nini mitandao sana?
Mitandao sana, kwa sababu nilichojifunza nimeona kwamba kule watu, unajua siku hizi imekuwa ulimwengu, technology imekuwa. Kwa hiyo watu wengi kiganjani, yani ni mtu yuko na muda wote, muda mwingi, yani nani tu muda wake akiangalia tu anajua what's going on, kuliko mtu mpaka akae asikilizie kwenye redio ama TV ambayo haiwezi kuwa muda wote unacheza wimbo wako. Tunawezekana time anakaa wimbo wako ushapita, labda na hizo habari kuhusu wewe zishapita.
Yeah.
Lakini kwenye simu mtu anayo kiganjani, sababu ni simu ya mkononi muda mwingi, kwa hiyo anaweza tu kuona pale taarifa zako. Kwa hiyo nimekuwa naamini sana huko, sababu pia kule ambapo ngoma nimeziweka kule, kuna nyingine hata sikuwahi kuziachia radio, lakini unashangaa ukienda sehemu ukiperform, unashangaa watu wanaenda na wewe mstari kwa mstari.
Yeah.
Unashangaa kwa unajua, kumbe wao wanafuatilia kule online.
Yeah.
Though bado issue kama radios na TV bado mimi naamini juu yake zinahitajika sana, kwa sababu zile kwa wakati mmoja tu zinawafikia watu wengi. Kama hivi sasa hivi ambapo tunafanya interviews, naamini watu wengi sana wanasikiliza kwa wakati mmoja.
Kizazi sana. Kwenye rap tunaamini kwamba tunauza maneno ya, na kwenye mziki kama wa R&B hivi na nini, kule ni zaidi kwenye melody, labda vinanda na nini.
Yeah. Melody.
Yes. Na kuna watu wengine wanakuwa wana mtazamo kwamba ili msanii asogee kimataifa au aende kimataifa inabidi melody labda sana kuliko labda maneno sana. Wewe unakubaliana na hicho kitu kwamba rap inawezekana ikawa kama ngumu sana kusogea kimataifa kwa sababu tu ya kuuza maneno? Yani mtu anaweza kaa labda hata hawezi kuelewa na vitu vya namna hiyo, na kama watu baadhi wanavyoamini kwamba melody inaweza ikamshika mtu kirahisi kuliko hata yale maneno.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa pia sawa, kwa sababu unajua maneno muda mwingine mtu anaweza asizingatie, akazingatie tu hiyo namna wewe ulivyopita na uimbaji. Hicho ni ukweli ambao tunaweza kama sisi wana rap tukaukataa, lakini muda mwingine unaweza kaona ukweli.
Yeah.
Sababu mfano mzuri ni kipindi kile sisi tunasikiza nyimbo za Kilingala, hatukuwa tunaelewa wanachoimba, sisi hatujui Kilingala, lakini vile wanavyoimba kina sijui Loketo nini ile kina Pepe Kalle, the way tu tunasikia tu zile melody zao wanavyoimba nini hatuelewi maana, lakini the way vile wanavyo nani pita kwenye beat, sisi tuka tunapenda, unakariri kwa maneno yako mwenyewe na unajua mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo melody pia kwenye music kama music inahusika pia kwa kiasi kikubwa.
Oh yeah. Again, kama nilivyokuambia, wewe ni mmoja kati ya rapper ambao ukitokea tu hip hop inaonekana iko represented, inawakilishwa, the attitude, the dress code and everything, you got it. Kama itatokea kwa namna ambavyo wewe utataka kushare, inaonekana hapa sasa hivi kama kuna baadhi ya rappers fulani fulani wametoka kama nje ya misingi hivi.
Thanks man.
Wewe ukiambiwa utaje vichwa vitano ambavyo kama hivyo wewe ukitokea tu you know this is hip hop, au hata kwenye ngoma na nini, vichwa vitano ambavyo unaviaminia sana kwenye rap hip hop ni vipi?
Wapo wengi, lakini kwa haraka haraka mtu ambaye anazungumza akitokea tunajua that's hip hop. Fid Q, Jay Moe, Black Rhino, Professor J, na wapo wengine ambao wanachipukia, lakini kwa haraka haraka ambao wamekuwa wamenikaa mdomoni karibu ni hao niliowataja.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na ulifanya ngoma 1 2 ambapo ulikuwa na yeah, na mwanao Zaiid mule ndani.
Microphone check. Yeah.
Na jamaa alitransform kidogo akaenda kuwaimbia wanawake wenye mambo yao wowowo ile na nini, ikaenda sana.
Yeah.
Na hapa katikati hapa kaonekana kama nywele kabadilisha rangi hivi, Ndanda Kosovo na nini.
Ndanda Kosovo.
Na watu wakasema kwamba jamaa kama ameenda kwenye upepo ambao yani amesaliti kambi na nini. Wewe take yako ilikuwa nini ulivyoona zile picha za Ndanda Kosovo na magoma kama hayo wowowo na nini, wakati kwenye 1 2 microphone check mlikaza sana?
Unajua bwana, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachofeel as long as avunji katiba ya nchi, amtukani mtu, akukosei wewe binafsi na maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo tusipende ile kuingilia uhuru wa mtu kwenye sanaa yake. Sanaa ni uwanja mpana. Mimi nilivyoona tu, sababu ni mwanangu, nilimtania tu nikawa nacheka, akamwambia babu umekuwa Ndanda Kosovo na nini. Lakini na respect art ya kila mtu, kwa sababu sanaa ni mtu amepoteza muda wake, fikra zake kufanya. Huwezi kutokea tu ukaanza kudisrespect yani just like that, wakati mtu amewekeza muda wake na akili yake. Kwa hiyo kila mtu tu afanye anachokiona yeye kwake ni bora.
Yeah.
Mbaya tu ile yani kuanza kusema labda mimi I'm real hip hop, labda wakati unachokifanya sio real hip hop. Ndio maana hata mimi ngoma yangu mpya nilivyofanya, kuna mtu alinichanja akaniambia bwana hii ni, nikamwambia bwana hiyo mimi nimefanya kiukweli ni music tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo anayejua mambo ya genre na nini ndio anaweza kujua kwamba this is hip hop, this is nini. Lakini kiukweli nilikutana tu na beat studio nikaipenda, nikasema aya bwana mimi nafanya kwenye hii beat. Regardless kitachotoka ni hip hop ama ni nini. Yeah.
Kwa sababu as far as hip hop inahusika, nadhani hip hop ni kama utamaduni, na ulichokifanya wewe ni wanaziita ni zile rap melody song, ni ngoma ambayo ina rap na ina vimelody fulani hivi na nini.
Yeah. Ina melody ndani yake.
Yes. Na let me take you way back back sana, ambapo mpaka ikapatikana title ya album yako ya Kina Kirefu.
Kina kirefu.
Ulifanya ngoma ya Kina Kirefu na Hermy B, na verse yako ya kwanza sekunde ya 58 ulisema kwamba huwa sishtuki MC anapovuma, Moyo Hauvunjiki track inapobuma.
Na Hermy B anapovuma. Moyo hauvunjiki track inapobuma.
Yes. Kuna ngoma uliwahi kutoa zilibuma?
Ya kwanza kabisa wakati naanza na Hermy B, yani ndo tumekutana 2003 mwezi Julai. Ilikuwa ni kwenye hiyo talent show pale Kinondoni Club Asset. Time hiyo mimi nipo school, tuko likizo, nikasikia kuna hayo mashindano na nini. Wakati huo sijawahi kurekodi wala nini. Washikaji zangu wa mtaani wananiambia tu bwana twenzetu twenzetu. Tukawa tunaenda siku ya kwanza tunaangalia, tunaondoka, tunaangalia. Sasa mimi bado binafsi yangu nikawa sijiamini. Siku hiyo tumeenda tumekaa, kumbe mchizi wangu mmoja toka pande za Sinza ambao nimeenda nao, kaenda kinyemela kaniandika jina. Tumekaa pale tunasikilizia, mara tunaona mimi jina langu linaitwa. Naambia hilo jina huyo huyo, sababu long time nilikuwa naitwa Kila B.
Kila B, yeah.
Naambia Kila B gani anaitwa tena mwingine? Mpaka namsikia msia sababu bana Kila B toka Sinza. Ndio mimi nashtuka, jamaa ambia mimi nimekuandika, sababu kama kiasi tunakuja sisi tunatazama tu. Tukikaa kule maskani uwanjani unatuchania sana. Kwa hiyo hamna jinsi, ikabidi niende. Kwenda pale, bahati nzuri nikafanya fresh, ikawa poa, na ndio safari yangu ikaanzia hapo na Hermy B. Kwa hiyo ilikuwa ni 2003. Sikufika kwenye tatu bora, lakini Hermy B alipenda nilichofanya na baadhi ya majaji wengine.
Yeah.
Sababu alikuwa ni radio DJ time hiyo na ndio alikuwa anaanza production, akasema bwana mimi nitaomba mimi nidili naye. Hao wengine wa kwanza hadi watatu wana zawadi zao ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwenye hilo, ila mimi nimekuona wewe, jicho langu limekuona wewe kwamba wewe ndio mimi nimependa ulichokifanya. Kwa hiyo ndo tukaanza safari yetu. Sasa ngoma yangu ya kwanza kabisa ilitengenezwa na Hermy B akiwa na Sauce B wakiwa kwenye hiyo radio, na production ilifanyika
Yeah. Namkumbuka Sauce B. Alikuwa naye alikuwepo kwenye Bongo Flava naye akaenda kwenye media. Yeah.
na production ilifanyika umo umo kwenye hiyo radio, haikuwa ni studio ni official. Sababu time hiyo Hermy B hakuwa na studio, alikuwa anatengeneza beats home anakuja nazo tunazisikiliza. Kwa hiyo tulifanyia ngoma ilikuwa inaitwa Poa tu. Na kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza ndio naingia studio na nini leo, unajua uoga na nini, yani ile una rap lakini hauna confidence, unasema da hichi kitu nafanya ndio Watanzania waenda kusikiliza huko. Na kiukweli Hermy B hakuwa ameimprove kwenye production. Kwa hiyo ilitoka tu ni kitu fulani, yani hata mwenyewe sometimes nikikaa nikisikiza najicheka mwenyewe, nasikiliza nasema da huyu ndio ilikuwa mimi, sema ulikuwa mwanzo. Hiyo ilikuwa 2003. Kwa hiyo iliishia tu kupigwa kwenye kile kile kituo tu basi.
Kwa wakati ule nadhani kwa wakati ule no, lakini mikoani pia ilikuwa inafanya sawa sana.
Haikupigwa redio nyingine yoyote. Poa tu.
Yeah.
Basi mimi time hiyo sikuwa najua mambo ya utandawazi nini, ilikuwa sikuwa nafuatilia.
Hakukuwa na mitandao.
Kwa hiyo baadaye sasa ndio tukaja, yeah, baadaye ndio tukaja kutoa hiyo Kina Kirefu after 3 years, kutoa hiyo Poa tu 2003.
Kulikuwa kuna Yahoo na Hotmail. Yeah.
Mwezi 2006 mwezi Julai ndio tukaachia Kina Kirefu. Kwa sasa nikawa na refer ile ngoma ambayo nilitoa Afrika ishia kucheza kwenye hicho kituo cha radio sababu ilifanyika humo humo. Kwa hiyo ndo nika na refer ile mistari.
Lakini verse ya pili kwenye hiyo ngoma ya Kina Kirefu, kwenye dakika ya pili unasema nipo na Hermy B ambayo of course nilikuwa naye na wala sio dadadadada.
Yeah.
Kuna jina pale la producer likakatwa. Mlikuwa mna issues na huyo producer ambaye mimi namjua?
Na kwanza ni mtu ambaye na respect sana na natamani sana kufanya naye ngoma yangu mimi kama mimi. Bahati mbaya kuna ngoma tulifanya mimi, Jmo na Marehemu Jiz Mabovu ilikuwa inaitwa Hip Hop, lakini haikuwahi kutoka.
Yeah.
Sikujua ilikuwaje kwaje, yeah.
Studio yake.
Lakini ni watu na mwenyewe alijua kabisa kama ni yeye nilimtaja, lakini siku ya kwanza kabisa nakutana naye face to face sababu nilikuwa namsikia tu. Akaniambia da man, akanipa tano. Ile ngoma kali sana, lakini akanizingua, nimesikia pia umenitaja umeminya, lakini inajulikana ni mimi. Akacheka tukasalimiana. Of course ilikuwa ni ujio wa hip hop,
P Majani.
Yeah.
ujio wenye maarifa.
Yeah.
Nipo na Hermy B na wala sio na P-Funk.
P Funk, yeah.
Mtu anaweza akaona kama ni disrespect, lakini kwa ni namna ya kuonesha kwamba yule mtu ni mkubwa kiasi gani. Kwa mimi nathubutu kusema kwamba mimi niko na Hermy B na wala sio yule mtu. Kwa nini nisiseme producer mwingine yote? Kwa sababu ni mtu ambaye ndiye alikuwa yupo akilini mwangu, nasema da, huyu ndo kama ukizungumzia Bongo Flava ni huyu. Kwa namna gani mimi nitamtaja kumkulundu nikaweka ile.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Uliwataja pale Jay Moe, Professor J, ukataja na wasanii wengine, Black Rhino, The Dan Dere.
Black Rhino. Yeah.
Sasa hivi female rapper gani Bongo ambaye mnaye unaweza kusema huyu yuko sawa huyu?
Mimi bwana ni shabiki mkubwa sana wa Rosa REE.
Rosa REE.
Yeah. First time tunasikia ile ngoma yake na kuja kusikia zile Up in Air, One Time for the, nikasema da bwana, kwanza uchanaji wake, yani ile anavonata nini, yani ile anaweza akasema ngoma fulani hivi, yani mbele mbele na nini. Sio pia yeye tu peke yake, wapo wengi wakina Chemical nini, lakini faster faster mimi ni mshabiki mkubwa wa Rosa REE.
Oh yeah.
Yeah.
Last time ulikuja hapo kwenye the playlist wakati ulikuja kuintroduce ngoma ya Usiondoke na uliniambia material ya ile video ilikuwa ni kama imepotea na kulikuwa kuna plan nadhani ufanye na Nuru the Light kule kule akiwepo nje.
Yeah.
Sina gari pia hivyo hivyo. Tukaja hapa tukaintroduce lakini kwenye video pia haijatoka. Imetoka tena Romantic, video pia haijatoka. Video ambayo ipo so far ni 1 2 microphone ambao uko na Zaiid.
Yeah.
Hauamini sana kwenye video, kuinvest kwenye videos au ni nini?
Naamini sana juu ya video hasa kwa game la sasa. Sema sometime kuna mambo yanakuwa yanaingiliana, unajua na music pia ya kufanya mwenyewe, unajitegemea mwenyewe kwa kila kitu. Sometimes nakuwa nafanya vitu pia vinakuwa viendi kama ulivyokuwa umepanga. Ndio kitu nilikuwa naongea na DJ Slash wakati unaipiga ile ngoma ya Sina Gari. Nikamwambia sasa hii ngoma hata ipite miezi 6 lakini lazima nije nifanyie video. Yaani panapo uhai, labda uhai usiwepo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo mipango iko pale pale ya kufanya video, hata kama itachelewa, lakini ngoma kama Sina Gari siwezi ruhusu ipite hivi hivi, kwa sababu video yake iko nje nje, yani kutokana na story, yani ipo rahisi tayari story inajieleza.
Kizazi sana. Kuna rapper aliwahi kusema kwamba ili labda kwa baadhi ya rapper, na akawataja rappers fulani ili awe rapper mkali, au kwa sababu alizowataja hao rappers kwamba nawakubali ni kuwa na ngoma nyingi sana. Lakini wewe kwenye ngoma yako ya hip hop, na kurudisha tena nyuma kidogo, dakika ya pili sekunde ya 16 kuna mstari ambao ulisema kwamba kuwa nyimbo nyingi haimaanishi wewe ndo mkali.
Yeah. Haimaanishi wewe ni mkali, kinachomata ni ubora na sio wingi wa habari.
Yeah.
Yeah.
Unabebwa na beat, unathubutu kwa diss mpaka ma legendary.
Ndari.
Yeah. Hauamini kwamba nyimbo nyingi ndo mkali.
Na mimi sijawahi kubelieve kwamba ukiwa na nyimbo nyingi wewe ndio mkali, ila naamini kwenye ubora wa yani ngoma kali ndio na kitu ambacho nachoamini. Kwa sababu ukiangalia kuna watu kama kina DJ Yusuf, wakina Rado.
Oh yeah.
DJ Yusuf alikuwa na ngoma ile mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele ya.
Mtu kama Rado ana ngoma ile usiulize.
Usiulize.
Ni watu ambao kwa ngoma hizo lakini mpaka leo bado wana heshima yao. Kuna mtu kama Imamu Abbas, mwokozi wa mitaa ya kati, bila sanaa na Juma Nature.
Bila sanaa, yeah.
Ni ngoma hiyo tu ambayo imempa heshima hadi leo. Dogo Mwenda Wazimu ana ngoma nyingi, lakini ngoma zake zinazojulikana hazifiki hata 3 hata 4. Kwa sisi tunafuatilia ndo tunajua ngoma zake nyingi. Lakini zile ambazo zilikuwa kwenye media na nini hazizidi hizo. Lakini cheki mtu kama Dogo Hashim alivyokuwa na respect mpaka kesho. Pengine hata MC mwingine ambaye amekuja hata ana album lakini bado hajafikia heshima ya Hashim Dogo, heshima ya Imamu Abbas, mwokozi wa mitaa kati, watu kama kina DJ Yusuf.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile kitu fulani unaweza kufanya tu kimoja kikaweka alama yani na isifutike. Na mtu akaja akafanya mangoma hata 20 na bado asifikie ile level ambayo kwa kile kitu kimoja tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naaminia sana juu ya ubora na sio kuwa tu unatoa mangoma mangoma mfululizo.
Oh yeah. Kizazi sana. Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
E bana Mansuli, fanya kama una bless romantic, na kama una chochote unataka kushare na fans.
Kwanza first thing first, nashukuru sana uongozi mzima Times FM kwa kuweza kupata nafasi hii kwenye the playlist mara nyingine. Na ndugu msikilizaji unanisikiliza kupitia Times FM mida hii, ngoma yangu mpya hiyo hapo inaitwa Romantic, ngoma ambayo imefanywa Siri Ocean Music Mikocheni chini ya producer Black Beats na kwa mastered na Cheese and Brain. Pata issue hapo, ladha tofauti tofauti kidogo ambapo hata ukiingia club unaweza ukabang, na support yako kubwa sana inahitajika kupitia Times FM.
Kizazi sana.
The playlist.